Tuko kwenye ziara ya kukagua miradi ya maendeleo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mojawapo ya miradi hiyo tumepita katika ujenzi wa lami ya kilomita 1 katika mji wetu wa Tarime, na tumeona ujenzi uko katika asilimia 75 ya ukamilikaji wake, na kwa hili tunaona kwamba ujenzi unaendelea vizuri. Niwapongeze wasimamizi wa mradi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na naamini kwamba watakamilisha mradi huu kwa kipindi kile ambacho kipo katika mkataba.
Asante.
Na sasa tuko hatua ya first seal ambayo imefanyika kwa barabara zote nilizozitaja hapo nyuma. Mradi huu utekelezaji wake umefikia asilimia 75. Matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili 2021 jumla ya shilingi milioni 232,807,885 zimekwisha tumika kwa ajili ya malipo kwa mkandarasi sawa na asilimia 36 ya gharama za mradi. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, manufaa ya mradi ni kama ifuatavyo. Kufuatia ujenzi wa barabara hizi kwa kiwango cha lami kumeongeza ajira kwa wakazi wa halmashauri ya mji wa Tarime. Kukamilika kwa barabara hizi kwa kiwango cha lami kutapunguza vumbi na kuongeza hali ya usafi ndani ya halmashauri ya mji Tarime. Kukamilika kwa barabara hizi kwa kiwango cha lami kutarahisisha huduma ya usafiri ndani ya halmashauri ya mji Tarime. Shukrani.
Maana unaweza ukatengeneza hata barabara 10 za lami, lakini wananchi wasiwe na manufaa nazo. Sasa sisi tunawaomba mnapokuwa mnapata nafasi hiyo ya lami, tunahitaji tuwape ushauri kwamba barabara inayohitajika na wananchi, na sisi tunahitaji mbunge wetu aendelee kuwepo. Sasa hatuhitaji mbunge sasa aseme eti barabara gani hizo ulijenga. Lakini vile vile unaangalia mazingira tu ya mji huu wa kwetu. Barabara ya lami ni moja. Ukienda kwenye msongamano wa magari pale ya jioni, barabara hiyo ya Nyamwaga ina watu wanapaki na mpaki, wanang'ang'ania pale kwa sababu barabara ni hii ya lami. Laiti ingekuwa kuna barabara za mchepuko, watu wengine wangekuwa wanapita hivyo naenda Sirari, wasingekuwa wanang'ang'ana na
Kwa hapa kwenye miradi nimeona namna ambavyo mmezungumzia kutengeneza lami, lakini sijaona maelezo kwamba baada ya lami kukamilika mtajenga mitaro au la, kwa sababu mvua zikinyesha, mvua nyingi sana huwa zinatokea wapi? Hapa zinakuja zinaingia hapa, alafu baadaye maji yanaingia kule chini. Sasa sijajua kwamba mtakapokamilisha kujenga lami, sijui mtakuwa kwa hiyo milioni 650 zipe kuna budget pia ya mtaro hapo katikati au la.